Naam, karibu mtazamaji. Kizaazaa kilishuhudiwa katika mtaa wa MaunguPump, eneo la Voi, baada ya wananchi kupinga vikali ilani kutoka kwa shirika la huduma kwa wanyamapori ya kutaka kuwataka kuhama kwenye ardhi ambayo inamilikiwa na mbuga ya wanyama ya Tsavo East.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye barabara ya Mombasa Nairobi katika eneo la MaunguPump, kilomita chache kutoka mji wa Voi. Wananchi waliojawa na ghadhabu baada ya shirika la huduma kwa wanyamapori kuwapa ilani ya kuondoka, wakiapa kutohama kwa msingi kwamba kwa miaka na mikaka wamefahamu mbuga hiyo ya wanyama ya Tsavo Mashariki kuwa nyumbani.
Sisi tuliingia hapa tangu 1998, tuko hapa, tumejenga, tuko na maji, tuko na stima, hatusumbuani na wanyama, tumezoeana nao. Hata wakatuchimbia kidimbi hapa, hao watu wa reli wametuletea viboko na mamba ziko hapa, tunaishi nao. Lakini jana tumeshangaa wakituletea barua ya kutupatia siku 7 tutoke.
Kama tunavyojua town inakuwa, nchi inakuwa, na lazima wananchi wa encroach ardhi ambayo iko empty. So wananchi wameingia pale na wamekaa pale miaka mingi. So katiba inasema yoyote ambaye amekaa mahali kwa miaka 5 bila kuulizwa, mahali hapo ni pake. So tunaomba serikali waache kutusumbua, watusaidie eneo lile na watuletee title deeds, tukae pale tuishi.
Wakazi hao waliokisia kwamba barua hizo zilikuwa gushi, walishangaa ni kwa nini waliokuwa majirani wao walifidiwa na serikali ili kuruhusu mradi wa reli ya kisasa na kwamba hakukuwa na mzozo wowote.
Mbona wakati huo hawakuweza kulipa KWS na kunyima wenyeji pesa? Mbona wananchi walipewa pesa kwa ikisemekana ile ardhi ni yao wakati wa project ya Kenya ya SGR?
Sisi tumesema hatuondoki, kama ni maendeleo watulipe tuondoke, wafanye maendeleo yao. Lakini kwa ile miaka tumekaa hapa ni miaka mingi na tunaishi vizuri, na serikali haitutambui. Kama ni kura tulipiga, na sijui ni kwa nini serikali haitusaidii. Uhuru Ruto, mko wapi? Mbona hamtusaidii jamani sisi?
Baadaye wakazi hao walielekeza malalamishi yao kwa afisi ya chifu wa eneo hilo. Cecily Wakesho, KTN News.